Mimi nilisikitika kwamba juzi niliambiwa kuna vijana ambaye walishikwa Madagascar. Na nimesikitika kwamba nimesikia vijana wanatoka hapa. Sivyo? Mmoja anaitwa Karisa Mohamed na Mbarak. Nimekutana na mzee hapa. Na mimi nimeambia hawa wafanyikazi wa serikali, especially hawa watu ya maritime, waache kulegea kwa kazi. Wajue hii wizara iko na waziri. Na wao ndio walikuwa wafaa waniambie mimi mapema kuna Wakenya ambaye wameshikwa. Sio mimi kusoma kwa gazeti. Mimi sifai kusoma kwa gazeti. Nafurahi kusema ndugu gavana na yule kakangu mzee wangu, hawa vijana sasa tuwapangia mpango wa kurudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kesho kesho kutwa watafika hapa na atakuwa tumesonga mbele. Unajua mimi ni waziri ama hujui hivyo? Mimi ni waziri na mimi naweza kuinua simu nikapigia waziri mwenzangu wa nchi nyingine. Kazi rahisi. But some people want to make it very hard for us for nothing. Alafu ndio serikali inalaumiwa, serikali inalaumiwa, kumbe kuna watu wengine magoigoi. Na mimi hapa kwangu siwezi kubali. Hapa kazi lazima ifanywe. Katika wizara hii ya madini, uchumi samawati na mambo ya bahari, kazi lazima ifanye nini? Ifanywe. Kwa sababu unakuta watu wanalaumu, oh, serikali imewacha watu wetu Madagascar. Kumbe kuna mtu mmoja tu goigoi mmoja ankaa ofisini, yapigwa na air condition, ako na kompyuta hapo, yuangalia TV tu. Tumekuja kwa hii landing site. Mimi naamini hii Kipini inaweza kuwa pahali pa muhimu sana katika mambo ya uchumi samawati. Wana watu wako na vijana, uwezo wa kuvua wanazo, wanaweza kwenda bahari iko. So therefore mimi nataka niseme nimekuja hapa nikaangalia hiyo landing site na nimeona hapa serikali imetoa hii kandarasi ya milioni 151, 151 million. Sio pesa kidogo hizo, pesa mingi. Na nimemwona yule mwanakandarasi. Mwanakandarasi yuko wapi? Mwanakandarasi yuko wapi? Mwanakandarasi, the contractor. Ngoja kidogo. Mwanakandarasi, mimi nataka order, order. Mimi nataka nikwambie hivi. Hawa wananchi wameniambia mambo mawili. Jambo la kwanza, mimi ndo nawasemea. Jambo la kwanza, wamesema kwamba hujaajiri vijana wa hapa. Ngoja bana, ngoja. Ngoja. Jambo la pili, ukiwaajiri wachelewa kuwalipa. So nataka tukubaliane hapa. Sisi tumekupa kandarasi ya pesa mingi na mpango wa pesa tunao, kwamba utaajiri vijana wa hapa na utawalipa kwa muda ambao unaofaa. Tumekubaliana? Tumekubaliana, eh? La mwisho, umesema hapa kwamba utamaliza kwa miezi 8. Tumekubaliana? Utamaliza kwa miezi mingapi? 8. 8. PS, take note. Betsy amesema atamaliza kwa miezi 8. Asipomaliza kwa miezi 8, huyu unafaa umblacklist katika serikali, mradi mwingine wowote asiwahi kufanya, kwa sababu you've committed in public miezi 8 tunakuja kufungua huu mradi hapa. Tumeelewana? And I am telling you, sisi, mimi am serious. Kama miezi 8 haijaisha, basi wewe funganya, funganya, utatafuta safari na usije tena kwetu kuomba kazi, kwa sababu we will not give you, sivyo? Kwa sababu serikali inatoa pesa, alafu hao watu wanasema mradi umelala, kumbe ni wewe.
Na wale vijana ambao hawajawalipa walipe. Tumeelewana? Asante. Haiwezekani kwamba mnangoja paka PS, CS aje hapa ndio tuambie ho, watu wanaiba gypsum, watu wanaiba sijui kopa, watu sijui wanaiba nini. Nyinyi mnafanya kazi gani? Ama nyinyi wenyewe mmechotewa? Si namna hiyo? So tafadhali nasema hii mambo ya madini haramu mimi sitaki katika taifa letu. Na every county commissioner and the county security teams must take responsibility to ensure they protect these important minerals that belong to the people of Kenya. Rasilimali ya madini katika taifa ni rasilimali ya mwananchi. Na mimi nina habari kwamba hapa katika Tana River County wachimba madini haramu wamevamia usiku na mchana, wanachukua rasilimali ya mwananchi hapa bila mwananchi kujua, bila mwananchi kupata maslahi, bila mwananchi kupata faida. Na nyinyi mko hapa mnafanya kazi gani? Really? Nyinyi mumepewa vyombo vya usalama kwa sababu ya kulinda maisha ya mwananchi na rasilimali yao. So rasilimali ya mwananchi sio nyumba peke yake. Tafadhali tell the county commissioner, the CS for mining was here na amesema anataka aone operations. Watu wote ambao wanachukua madini haramu hawafai kufanya kazi katika Tana River County.